Kwa kifupi. Kwa hivyo tuangalie ufaafu wa anwani. Nafikiria una ufaafu mmoja hapo wa anwani ile ya nilitamani. Na kutamani ni kutaka sana, si ndio? Ni pale ambapo unataka kitu kupita kiasi. Na ongezea hoja zaidi pale kwenye kitabu. Hali hii ya kutamani ndio inamzoga msimulizi ambaye ni Tumaini tangu mwanzo hadi mwisho. Kwanza anaondoka kwao Kenya hadi nchi ya Wambogo, yaani hadi Tanzania kwa kutamani maisha mazuri. Licha ya mengi yanayomkumba, ana matumaini makuu kuwa atapata maisha bora. Kwanza Tumaini anaishi na Nina ambaye anamtunza vizuri kama mwanawe. Anamkidhia mahitaji yake yote na anaona jinsi Nina anavyobarikiwa na mume mzuri na utajiri mwingi. Kwa hivyo kutamani kwa kwanza, kwa pili kuko pale. Kwanza alikuwa anatamani vitu ndio maana akaenda kwa Wabongo. Pili anatamani kuwa kumiliki, kuwa na mume kama huyo wa Nina. Si anamtamani mumewe Nina? Na ndio maana anamuonea gere Nina. Pili anakuwa na matumaini ya maisha mazuri. Ndio maana anaazimia kutafuta kibarua cha aina yoyote mradi aweke tonge kichwani. Kwa hivyo ana matumaini ya maisha mazuri. Pia anatamani kutafuta kibarua angaa apate hela kiasi. Pia tunaona tamaa inamtuma kumpigia yule kaka kwenye ofisi ya Tahmid baada ya wiki ili aweze kumuuliza kama amepata kazi, si ndio? Ya kumpa. Lakini simu haingii, anamkosa, simu haingii, kwa hivyo alimdanganya. Pia kutamani, tamaa ingine inaonekana wakati anamuona nani? Romeo, si ndio? Anamtamani Romeo na amemuona tu mara ya kwanza. Anamtamani awe mpenzi wake, pia anamtamani awe mume wake. Na hapo hapo anaanza kufanya nini? Kumtaka kimapenzi. Kwa hivyo yote ni tamaa. Pia akiwa na Romeo tunaona kuwa na tamaa ya mali sana, si ndio? Kwa sababu anafurahishwa na swala la Romeo kumwambia atampa nyumba zake za kupangisha, si ndio?
Kwa hivyo mwalimu, tamaa si mapenzi peke yake, si mapenzi peke yake. Unaweza kuwa na tamaa ya mali.
Lakini tamaa inaweza sasa inaitwa tamaa kama imepita kiasi. Unataka kupita kiasi, si ndio? Unaweza kufanya chochote ili kupata. Hiyo ndio tamaa. Yaani unataka kitu kupita kiasi.
Ni kama kiu ya pesa, kiu ya mapenzi, kiu ya nini.
Si ndio?
Kwa hivyo tamaa leo
Ni kwa sababu hao walikuwa wanacheka wakisoma, unajua sasa huko kwa mapenzi yakimpapasa wanacheka. Sasa nafikiria ndio yamekuvutia.
wanaweza kuwa wanafikiria tu mapenzi peke yake. Hizo vitu zinakuwa very wide. You are not supposed to look at things from a very limited perspective. Na hiyo ndio tunasema kufunguka kichwa. Ukisikia kiu tu unasikia ni maji peke yake. Sio hivyo.
Lakini tamaa yake ilikuwa ya juu ya mapenzi kwa sababu kwanza alimtamani mume wa mumewe, wa rafiki yake Nina, si ndio? Mpaka anamwangalia vile yuko. Alafu kisha pia sasa amemuona Romeo, anamwangalia hulka yake mpaka mwili. Sasa tamaa yake ya mapenzi imepita kiasi. Pia akiwa pale kwa Nina anatamani vile vitu kina Nina wanavyo, si ndio? Kasri. Na hiyo tamaa ndio inamsukuma aweze kudanganywa na Romeo, ingie kwenye gari la Romeo, kwa sababu ukiangalia Romeo ana kila kitu anatamani, ana gari, si ndio? Pia ana nini? Akimwangalia anafurahishwa naye, si ndio? Na anajua vizuri yeye mwenyewe, hii tunasema ni tamaa kwa sababu ameng'amua Romeo, amemdanganya kuwa Romeo amemwambia ni Mkenya, si ndio? Lakini anamgeuka anamwambia nini? Ana nyumba zake wapi? Zanzibar, si ndio? Na anang'amua anasema huyu amenidanganya, lakini hakuna shida. Kwa sababu ana ile tamaa. Hataki kujua yuko pale ndani ya gari la Romeo kwa sababu ana tamaa, hataki kuona kama amefanya nini? Amedanganywa. Na sasa tunaona kuwa alikuwa anapeleka atolewe damu yake, si ndio? Kwa sababu Romeo ni jini. Romeo ni jini, alikuwa anampeleka ili amtoe kama kafara.
Kwa sababu ile tamaa yake ndio jini likamjia. Unajua unakuwa na tamaa hadi unavutia, hiyo tamaa imekuwa nyingi hadi anavutia shetani jitu ambaye ni Romeo. Si alikuwa ameshaanza kugeuka, anakuwa mwekundu. Wakati alikuwa anampapasa ndio akamwambia sasa wewe utakuwa mke wangu katika dunia nyingine. Kwa hivyo sasa amevutiwa na yale. Tufike pale, tutaendelea kesho dhamira ya mwandishi.